Unajua, nazungumza katika kona kama tatu hivi. Kona ya kwanza nazungumza habari ya Mwenyezi Mungu kila wakati. Kona yangu ya kwanza ndio hiyo. Hapo ndio kuna passion yangu kubwa. Mambo haya matatu yana passion yangu kubwa sana. Habari ya neno la Mwenyezi Mungu, lakini pia nazungumza kwa habari ya leadership, mambo ya uongozi, kwa sababu nafahamu, nayafahamu. Kwa naongea habari ya uongozi, lakini pia nazungumza mambo yanayohusiana na mambo ya kijamii. Mambo ya kijamii. Kwa hiyo vitu vitatu, nazungumza habari ya neno la Mungu, imani katika Mungu. Nazungumza habari ya uongozi katika upana wake, katika kona mbalimbali. Na nazungumza mambo ya kijamii, lakini msingi wa yote, kila ambacho nazungumza, inspiration inatokea kwenye kitabu hiki, Biblia. Okay. Nisome maandiko machache nizungumze. Mithali ile sura ya ngapi? Ya 11 mstari wa 10. Wenye haki wastawipo mji hufurahi, waovu waangamiapo watu hupiga kelele. Kupiga kelele maana yake wanashangilia. Ukiwa muovu ukaangamia ukaanguka, then watu wanashangilia kwa sababu ulikuwa muovu. Na hii tuliona kipindi kile cha Idi Amin kule Uganda. Huu ni mfano mwepesi kwa wale watu wa East Africa. Lakini nisome tena kitabu kingine, ni andiko lingine hapa. Kumbuka huo mstari ambao nimeusema ya kwamba wenye haki wastawipo, wenye haki wanapostawi, mji unafurahi, waovu waangamiapo watu hupiga kelele, wanashangilia muovu anapokuwa ameangamia. Mstari huu mwingine nimefundisha zaidi ya miaka 10 na kitu, nimekazia sana mstari huu, Mithali 29 mstari wa 2. Wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi. Wenye haki wakiwa na amri, neno amri pale linawakilisha authority. Authority. Inasema when the righteous are in authority, when the righteous are in authority, the people rejoice. Wenye haki wakiwa katika nafasi ya mamlaka, watu wanafurahi. Yaani akitokea mtu mwenye haki akapata nafasi ya mamlaka, unasikia watu wanashangilia. Okay. Bali muovu atawalapo, muovu atawalapo, anasema hapo kwamba watu wanafanyaje? Watu bali muovu atawalapo watu huugua. Sasa hii mistari miwili inakusaidia kujua kwa habari ya viongozi. Ndio maana nasema kila wakati Mungu hakutuacha gizani katika mambo yote. Hakuna kitu ambacho unakitaka kukifahamu ukaikosa katika Biblia. Hakipo. Yaani katika mambo yanayohusiana na hii dunia, hii jinsi dunia inavyoenda. Ukitaka habari yeyote, Mungu ameiweka katika Biblia. Sasa unaweza kuwa na shida ya kutokujua jinsi ya kupata hiyo habari, kwa sababu Biblia inasema kwamba ni Mungu anachofanya anaficha. Anasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. It's the glory of the king. Inasema ni utukufu wa mfalme, na tunajua Mungu wetu ni mfalme wa wafalme. It is the glory of the king to conceal a matter. Mungu ana conceal. Unasikia? Alafu anasema but it is the honor. Unasikia? Yani ana ya utukufu kwetu sisi kuyagundua hayo mambo. Yani Mungu anaficha, sisi tunayagundua. Tukishagundua tunampelekea Mungu, umesema hivi. Alafu Mungu anasema oh yeah, ni kweli. Alafu unapata kile ambacho Mungu amesema. Mungu aliweka mambo kwa habari ya taifa la Israeli kuwa utumwani miaka 70 kipindi fulani. Na Yeremia alipogundua, unasikia, Yeremia aliandika, alafu Danieli akagundua. Danieli alipogundua, Mungu akatekeleza. Lazima ugundue kile kitu. Ugundue. Wana wa Israeli kule nyuma walikuwa Mungu alisema watakaa utumwani miaka mingapi? Miaka 400. Lakini kuna kitu kikatokea, hawakugundua, walikaa 430. Walipogundua wakaanza kulia. Okay, nataka niendelee kidogo, ni somo pana, sitaki kwenda huko nikakutoa katika point. Kwa hiyo tunaona hapa kabisa kwamba kuna issue ya watawala. Wenye haki wanapostawi mji hufurahi, waovu waangamiapo watu hupiga kelele. So kuna kitu cha kujifunza hapa, na hasa kwa viongozi. Kwanza ijulikane ya kwamba wananchi au raia katika nchi yoyote sio mali ya viongozi wa serikali. Narudia statement hiyo. Raia katika nchi, wananchi katika nchi Sio mali ya viongozi wa serikali. No, no, no. Sio. Wananchi katika nchi, raia katika nchi ni mali ya huyo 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 Mungu. Hiyo lazima izame katika mafikra, katika mawazo ya viongozi, na kwamba wao kama viongozi tunawaita ni delegated authority. Delegated authority. Na nimefundisha katika klipu zangu nyingi huko nyuma. Nikasema Mungu yeye ndio tunaita intrinsic authority. Intrinsic. Yaani Mungu ndiye ambaye ndani yake ndio asili, chanzo, mwanzo wa mamlaka. Kwa hiyo yeye ndio amehold, he's the container, unasikia, of all authorities. Afikiri ambacho Mungu anafanya anapoziachilia zile authority, ana delegate. Ndio unakuta sasa mtu amepewa uongozi katika nchi hivi na vile na vile na vile. Those are delegated authorities. Lakini mwenye authority ni Mungu. Unawezaje ukasema wewe ni kiongozi kutoka kwa Mungu wakati ambapo hufanyi yale ambayo yana sura ya Mungu? Tough question, eh? Tough hiyo. Tough. Tough hiyo ni tough, hiyo ni ngumu kidogo. Ngumu kumeza. Inatakiwa ni ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu. Anyway, na vitu vingi vya kukuambia. Kwa hiyo point yangu ni kwamba ifike wakati ijulikane na viongozi kwamba raia katika nchi sio mali yao, sio mali yao, ni mali ya Mungu. Ila wao wamepewa nafasi katika kuwa viongozi kuwasaidia hawa watu kufika kule ambako wanatakiwa kufika. Na nikafundisha nikasema kwamba unamjuaje kiongozi mzuri? Ni kwamba kiongozi mzuri kila wakati anapanga mambo ya kuwarahisishia watu maisha yao, na watu wakirahisishiwa maisha yao wanakuwa na tabia ya kufurahi, ili kutimiza kile ambacho Mungu anasema kwamba mwenye haki akiwa na amri watu hufurahi. Unaelewa? Kwa hiyo kiongozi anachofanya, mipango yake yote ni kurahisishia maisha watu katika nchi. Ndicho ambacho anafanya. Yaani ndicho ambacho anafanya. Yaani wakulima wanarahisishiwa, wafanyabiashara wanarahisishiwa, walimu. Yaani ndio kazi. Ndio maana unapotaka kwenda katika uongozi ujihoji mara mbili. Unaweza kufanya hivyo, kwa sababu vinginevyo inakwenda kutimia kile ambacho Biblia inasema, bali waovu watawalapo watu huugua. Sasa nirudi nikuonyeshe jinsi ambavyo kitabu hiki kinavyozungumza. Wakati wowote watu wanapokuwa katika dhiki, katika magumu na mateso, katika shida za aina mbalimbali, katika hali ya kutokupewa haki zao, katika hali ya kunyanyaswa, katika hali ya kudharauliwa, katika hali ya kuonwa duni na viongozi, kinachotokea ni kwamba watu wale, wananchi wale, raia wale, katika mioyo yao wanaingiwa na sononeko, wanakuwa na hali ya kusononeka, wanakuwa na hali ya kuumia na kuugua, na inapelekea mpaka wanatoa na machozi. Na kitabu hiki kinaniambia ya kwamba machozi ya wanadamu yanapimwa katika chupa. Yaani Mungu ana tabia kwamba wanadamu wake, maana Yesu ndiye amewaumba, wanapokuwa katika hali ya kuugua, wanapolia, Mungu hapendi wanadamu waugue. Wakiugua na kulia, wanawezaje kumsifu muumba wao? Haiwezekani. Wanapokuwa katika mateso na ugumu wa maisha, wanawezaje kumtukuza Mungu wao? Haiwezekani. Watoto wao wanapokuwa katika hali ya udhaifu na shida na katika mambo mbalimbali, hawawezi wakaenda shule, wana hali ngumu katika, wanawezaje kumsifu na kumwabudu Mungu wao? Ifike wakati nasema tena kwamba viongozi wa serikali wajue ya kwamba raia, wananchi katika nchi yoyote sio mali ya viongozi wa serikali, bali ni mali ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Glory, glory, glory. Unisikilize. Na kwa hiyo machozi yanapimwa katika chupa. Sasa iko hivi, machozi yakishapimwa katika chupa. Kwa nini anapima? Sasa anapima yatimie. Unapopima kitu maana yake unataka yafike katika level yake ili ufanye kitu fulani. Ukipima kitu maana yake unapima nyama ikifike kilo moja ambaye ametoa kununua ili umpatie kilo moja. Unapima chochote kwa sababu kuna kitu ambacho unapima dhahabu kwa sababu ya kuuza dhahabu. Chochote kinapimwa kwa sababu fulani. Unapima hata unapima temperature. Ikizidi unampa mtu Panadol. Tunapima mambo ili tufanye conclusions. Tunapima ili tuhitimishe.
Tunapimwa tuchukue hatua. Unapimwa, unakuta na malaria, unakunywa vidonge. Naam, Mungu anasema machozi ya wanadamu yanapimwa katika chupa. Kwa nini? Kwa sababu yakitimia ndio inafikia kile ambacho Mwenyezi Mungu anazungumza, ambacho alizungumza kwenye kitabu cha kule nyuma kabisa, kitabu cha Kutoka. Akasema, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nami nitashuka kuja kuwakomboa. Wakati wowote machozi ya wanadamu yakitimia katika chupa ya Mungu, mwenye wanadamu anayemiliki watu, mwenye nguvu zote, mamlaka yote, lazima ashuke kuja kutetea wanyonge wake. Glory, glory, glory. Machozi yakishatimia, action ya Mungu lazima itokee. Naomba hili watumishi wa Mungu na hasa viongozi wa serikali mfahamu, na kazi ya kusema mfahamu kwamba hivi, mnapokuwa mmeongoza, aidha unaongoza nchi, unaongoza wizara, unaongoza mkoa, unaongoza wilaya, unakwenda kwenye tarafa, unakuja kwenye kata, unakuja kwenye kijiji, unashuka mpaka katika mtaa, mpaka kwenye nyumba kumi kumi, ufahamu kitu kimoja: hao unaowaongoza sio mali yako, sio mali yako. Unaweza kujidanganya ukadhania kwamba wewe ndio una mamlaka, kwa hiyo ni mali yako, ukataka kuwaburuza na kufanya unavyotaka. Unakosea mbele za Mungu. Wanapolia, wanaposononeka, machozi yanapimwa. Na iko hivi, tunafundishwa kwenye kitabu hiki mambo matatu ya muhimu sana, kwamba hivi Mungu hadhihakiwi, kwa maana kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sasa kwenye kuvuna kuna mambo matatu. Number 1, unavuna kile ulichopanda. Ukipanda wema utavuna wema. Ukipanda ubaya utavuna ubaya. Ukipanda maharage utavuna maharage. Ukipanda mahindi unavuna mahindi. Ukipanda tabasamu utavuna tabasamu. Ndivyo ilivyo. Kama wewe umepanda kujishusha, na watu watajishusha zaidi kwako. Principle number 1, unavuna kile ulichopanda. That's number 1. Unasikia kile ambacho nasema? Number 2, siku zote utavuna. Principle number 2, unavuna au utavuna baada ya kupanda. Yaani ukishapanda lazima uvune. Nimesema number 1, unavuna kile ulichopanda. Number 2, unavuna baada ya kupanda. Number 3, utavuna zaidi ya ulichopanda. Sijajua kama umekamata. Kamata, rudia tepu hiyo, sikia tena mara mbili. Mambo matatu ambayo lazima ufahamu. Chochote ambacho umekifanya, mwisho wa siku unavuna zaidi ya ulichopanda. Ukipanda wema, ukipanda wema. Nilikuwa naangalia msiba ule wa nani ule Ruge, nilizungumzia kwenye clip zangu. Watu walikuwa wanatokea sijui wapi. Watu wametoka, unashangaa. Msiba wa nani huyu, mfanya biashara gani huyu? Mzee Mengi. Watu wanatoka. Unashangaa wametokea kwa sababu gani? Kama umepanda mema utavuna mema. Namalizia kusema na ieleweke clear. Naomba muelewe hivi vitu havibadiliki. Ninachokuambia hiki hakibadiliki, ndivyo kilivyo. Forever settled in heaven. Yaani haibadiliki. Utavuna ulichopanda, utavuna baada ya kupanda, na utavuna zaidi ya ulichopanda. Swali ni kwamba unavuna kitu gani? Swali langu la mwisho nataka nikwambie, unawafanyiaje hawa wanadamu walio chini yao katika uongozi wako? Unawachukuliaje? Wanakufurahia? Unapotokezea wanakufurahia au wanatetemeka? Wewe unapotokea kama kiongozi, unajenga confidence, watu kujiamini, au unajenga hali ya watu kukuogopa na unatisha? Ukijenga confidence, maana yake unawainua watu, watakuwa na ushindi mkubwa katika maisha yao. Unapotisha, maana yake unawafanya kuwa watumwa wasiokuwa na hali ya mtumwa hana hali ya kujiamini. Na hakuna kitu kibaya kokote kule, iwe ni kwenye kampuni, katika familia, sio kokote kule. Hakuna kitu kibaya kama kuharibu confidence ya watu. Nimefunza katika clip nyingine, nitafunza tena. Uone jinsi ambavyo confidence inavyoharibiwa, inavyokuwa mbaya. Confidence watu hawana.
Watu hawana confidence, hawezi wakazungumza, yani wapo wapo tu, wameshangaa shangaa, hawajui kinachoendelea, hawajui cha kufanya, wapo tu, wametekewa, ni kama wametekwa. Kitu kibaya sana kumfanya mwanadamu namna hiyo. Mungu ni Mungu wa ajabu, anakwambia, yani Mungu, fikiria Mungu alivyo na confidence, kiongozi mkuu wa viongozi wote katika dunia na mbingu, Mungu Jehova, Mungu Jehova kwa confidence yake anakwambia come and let us reason together. Glory, glory, glory. Anakwambia njoo tuhojiane, njoo, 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 come. Yani njoo tu, leta hoja zako, leta, njoo tuzungumze, leta hoja. Mungu ni Mungu wa hoja, na mimi nataka hoja kwa sababu Mungu yumo ndani yangu. Nataka hoja. Mtu aniburuzi. Huwezi kuniburuza. Huwezi. Unaweza ukatamani kuniburuza, ukatamani kwamba huyu jamaa, yani huyu jamaa, it's too late. It doesn't work. Huwezi kuniburuza. Tunaishi kwenye dunia iliyobadilika sana. Namalizia kusema wanadamu wote, raia wote katika nchi, sio mali ya serikali, sio mali ya viongozi wa serikali, isipokuwa ni mali ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na kiongozi yoyote akitambua hivyo, akatafuta njia ya kuwahudumia wananchi ili kurahisishia maisha yao, huyo kiongozi atapendwa si tu na wanadamu, bali atapendwa na Mungu. Na wanadamu hawatatamani huyo kiongozi aondoke, kwa sababu anawahudumia, anawarahisishia maisha yao. Atapendwa na wakulima, atapendwa na wafugaji, atapendwa na wafanyabiashara, atapendwa na wanafunzi, atapendwa na akina mama, atapendwa na akina baba, atapendwa na mashehe, atapendwa na wachungaji na mitume, manabii na maaskofu, atapendwa, atapendwa, atapendwa. Bishop Mpemba, kama unasikia raha niandikie. Email yangu inasema fumbua macho leo @gmail.com. Agaya.